Mtazamaji wa Simamia TV, kama tunafahamu leo ni siku ambayo Tanganyika tunasema mwaka 1961 wanasema ilikuwa ni complete independence, ambapo leo hii tunasherehekea 9 Disemba. Nipo na Uncle G, tunaenda kuangalizia hili swala zima la Tanganyika kupata uhuru, lakini kuna maswali mengi sana. Ninaposema Tanganyika huenda kuna watu wakawa wananishangaa Tanganyika ni nini? Lakini kwa wale ambao walimu na wanafunzi ambao walipitia huko walikuwa wakijibu swali wakiulizwa Tanzania ilipata uhuru mwaka gani, mtu anaweza akasema 1961, alafu mwalimu anamwambia hapana, Tanzania haijapata uhuru, Tanganyika ndiyo ilipata uhuru. Tanzania ilipatikana baada ya muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini hayo yote bado imekuwa ni kizungumkuti. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, unaona baadhi ya watu mashuhuri kabisa wanaweza kuwa ni viongozi ama watu mashuhuri ambao kama wasanii na watu wengine wamekuwa wakituambia ni sherehe heri ya kusherehekea siku ya uhuru wa Tanzania kwa Watanzania wote. Kwa maswali ni mengi sana. Nipo na Uncle G, naamini tutachambua kwa vile ambavyo tunaweza na kwa vile namna ambavyo mtaani watu wakizungumza na tunasikia, tunatusoma pia comments za watu mbalimbali. Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako poa.
Bwana, hebu tuliweke sawa hili.
Kabisa.
Lipoje hili swala?
Mi natamani niweke sawa hapa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa katika swala hili, nikiwa na maana kwamba kuna vitu viwili ambavyo vinachanganywa. Unajua, unapoizungumzia Tanzania au unapozungumza miaka 60 ya uhuru unaizungumzia Tanganyika, lakini unapoizungumzia Tanzania ni miaka 4 baadaye baada ya uhuru, kwa maana kwamba Tanzania ilipatikana mwaka 1964 huku Tanganyika ikipata uhuru mwaka 1961. Kwa hiyo unaweza ukaona leo hii watu wanachanganya vitu viwili, Tanzania na Tanganyika. Unapozungumza Tanzania unamaanisha Tanganyika na Zanzibar ambavyo viliungana, kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambapo tunasema ni mkataba ambao uliunganisha ikawa ni nchi moja. Japokuwa muungano huu umekuwa na maswali mengi sana, watu wakijiuliza kama kweli ni nchi moja, kwa nini ina marais wawili? Kwa sababu kwa mataifa mengine ambayo yameungana, ukiangalia kwa mfano taifa la Marekani ni mataifa mengi ambayo yaliungana zaidi ya mawili, lakini still ukiangalia wana rais mmoja. Kwa hiyo kama ni muungano, kutokana na vile ilivyokuwa, pengine kama ni kote basi kuwe na rais, takiwa wawe marais watatu au wawe watatu au wawe mmoja.
Marais walitakiwa wawe awe mmoja. Na Marekani ina zaidi ya nchi kama zaidi ya, yani tuseme nyingi sana, zina zaidi ya 60 zipo.
Yes, kwa maana kwamba zaidi ya 60 ndio. Sasa ukija kuangalia kwamba kama ilitakiwa kote kuwe na marais, ina maana Tanzania Tanganyika ambayo leo hii inaitwa Tanzania bara ilitakiwa iwe na rais, yani awepo rais wa watu wa bara ambao ni Tanganyika ya zamani. Zanzibari pia iwe na watu, iwe na rais wa kule, lakini pia awepo rais wa muungano, kitu ambacho kimeshindikana na sidhani kama kinawezekana kutokana na mkataba.
Ya,
Tunakuja sasa kwenye mkataba kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa hili, pamoja na Karume ambaye tunasema naye pia ni muasisi wa Zanzibari, kwa sababu hawa wote walizipokea nchi zao, maana zilikuwa hazijaungana kipindi hicho kutoka kwa wakoloni ambao walikuwa wakitawala haya maeneo, na baadaye wakakaa kikao ni jinsi gani wanaweza wakatengeneza mkataba wa kuunganisha mkataba.
Na Karume.
Lakini ukija kuangalia rais wa Zanzibari kwa kipindi kile alikuwa ni kama msaidizi. Sasa hivi ukienda kuna lugha mgongano sana hapa, tunataka serikali tatu, tunataka serikali moja, kitu ambacho mkataba sasa ule kidogo unakuwa una changamoto.
Na tulishuhudia kwenye kipindi ambacho kuna mchakato wa katiba mpya kupitia ile tume ya uchaguzi ya kipindi hicho ikiongozwa na Jaji Warioba. Maoni yalikuwa ni katiba ilikuwa kwenye katiba mpya ile, kwenye ile rasimu ilikuwepo serikali tatu mbili Ama vipi? Kwa maoni, mwisho wa siku tukaona iliisha hivyo ikakaa, lakini swali la msingi hapa ni kwamba watu bado ukiangalia namna ambavyo tukizungumzia Tanganyika, yani ni kama kuna watu wa siku hizi hawakuelewi Tanganyika ni nini.
Hawaitaki.
Ukiachana na ile swali la shuleni mtu anapoulizwa mwanafunzi, naamini mpaka kesho watu wanasoma ili kuulizwa swali kwenye historia kwamba Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani, bado hilo swali lipo.
Changamoto iliyopo Mwafrika, changamoto Mwafrika iliyopo kwa elimu yetu ya Tanzania, unachofundishwa darasani ni tofauti unachoenda kuobserve mtaani. Si kama mnanielewa? Mtoto wangu leo akiwa shule ya msingi ama sekondari atafundishwa kwenye somo la uraia au somo la historia, atafundishwa iliyopata uhuru ni Tanganyika. Umeshanielewa? Lakini tunapata ukakasi. Nimeona kuna taasisi moja ama chuo fulani cha uandishi wa habari, sitokitaja hapa. Kabla sijaingia hapa studio nimekuta wameandika heri ya sikukuu ya muungano, no, not muungano, ya uhuru wa Tanzania, miaka 61 ya uhuru Tanzania.
Tanzania haijapata uhuru, ila iliungana ndio ikatokea Tanzania.
Tanzania haijapata uhuru, iliungana. Tanzania ni matokeo ya muungano, ila iliyopata uhuru ni Tanganyika. Kwa hiyo hapa kuna shida, na sio hicho chuo tu, kuna watu maarufu tunaowajua. Posti nyingi ukiziangalia ambazo zimepostiwa leo au machapisho mengi ya kusherehekea, na wengine tumetumiwa kwenye simu, mitandao pia wametutumia simu, tunawatakia heri ya siku ya uhuru wa Tanzania, wewe na familia yako yote. Sasa watoto wa siku hizi ni wa kidigitali, anashangaa akiingia kwenye mitandao anaona Tanzania ilipata uhuru, akienda darasani akiandika anakoseshwa. Tunawaconfuse hawa watoto.
Kwa hiyo hapa cha msingi labda walimu sasa tubadilishie kwenye namna kwamba Tanganyika haikupata yani iwe Tanzania sasa.
Ikiwezekana wabadilisha na mtaala kwamba kwenye Tanzania ilipata uhuru.
Ila labda tuseme kipindi hicho labda Tanganyika ilikuwa inaitwa Tanganyika au siku hizi ndio wanaita Tanzania bara.
Sasa hivi ukisema Tanzania bara utaeleweka sana, ila ukisema Tanganyika hautaeleweka.
Basi tuseme Tanzania bara sasa.
Na kuja kuangalia bado kuna ukakasi. Kama kulikuwa kuna kwamba tusikubali Tanganyika, tusikubali Zanzibar, basi nayo iwe ni Tanzania tu basi.
Iwe basi tuseme Tanzania visiwani, Tanzania bara.
Au sawa, yani itakuwa sawa. Kwa sababu kama Tanganyika inakufa, Zanzibari inabaki. Namaanisha kwenye majina. Yani huku hatutaki tuitwe Watanganyika. Huku wao wanafurahia kuitwa Wazanzibari.
Kwenye makaratasi ukisoma bado ni Tanganyika.
Muungano uko pale pale, kwa sababu ukisoma kwenye vitabu ambavyo sisi tumevisoma, sisi ambavyo tumevisoma, unaambiwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka 61 Disemba 9, na leo inaadhimishwa.
Basi kuna haja.
Na unajua kitu cha kihistoria Mwafrika, mi naona tutakuwa tunaharibu kama tutakubali kwamba maybe Tanganyika isitumike tena au hii ni historia unajua, na historia haibadiliki. Si umeelewa Mwafrika? Kama historia yako wewe uliua mtu, yani hutobadilisha kwamba mimi sikuua mtu, ila nilimtunza mtu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapa ni kwamba katika historia lazima tukubali Tanganyika, sawa? Na katika historia lazima tukubaliane kuna muungano wa Tanzania ambao yani Tanganyika na Zanzibar ambazo zimetengeneza serikali moja ya Tanzania.
Yupi yupo sahihi? Swali langu la mwisho, yupi yupo sahihi kwa siku ya leo ambayo anasema anawatakia heri ya kusherehekea uhuru wa Tanzania na anayosema anatakia heri na ya kusherehekea siku ya uhuru wa Tanganyika, yupi atakuwa yupo sahihi?
Ambayo yuko sahihi ni uhuru wa Tanganyika, kwa sababu Tanganyika ndio iliyopata uhuru.
Tanganyika bado ipo.
Tanganyika ipo. Tanganyika ipo, isipokuwa watu hawaitaki.
Bado ipo. Watu kina nani sasa?
Hawaitaki.
Maana
Yaani sasa hawa ambao Watanzania bara hawa, hawa wa bara hawa, maana ukienda kwa wenzetu pale Zanzibar wanakuita mbara huyu, huyu mbara huyu, na wenyewe wakija huku huyu mzenji, huyu Mzanzibari. Kwa hiyo Watanganyika au wa Tanzania bara
Mm.
hawataki kitu kinaitwa Tanganyika, na kama wapo ni wachache.
Tanganyika. Hawataki au ni kitu ambacho hatukisikii kwenye masikio yetu mara kwa mara, kwa hiyo kama kimesahaulika.
Sasa hii inakuja kwamba hata wale ambao ni viongozi, umeelewa, ambao walitakiwa kuendelea kuhamasisha kutambua uwepo wa Tanganyika, wao wenyewe tunakuta kwenye posti zao wanaandika uhuru wa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unafikiri nini kinatokea? Kwa sababu sisi tunaangalia walioko juu yetu.
Okay, tunamalizaje kipindi?
Nimkumbushe tu kuna wale vijana wadogo, watoto wadogo naweza nikasema, lakini kuna wale watu wazima ambao si wafuatiliaji sana wa historia.
Mm.
Tukumbuke kwamba Tanganyika kipindi hicho ilikuwa iko chini ya utawala wa mkoloni, na wakati huo ikatangazwa mwaka 61 Disemba 9, akiwa waziri mkuu, kuwa ni serikali huru.
Kipindi Nyerere akiwa waziri mkuu.
Kwa hiyo ikawa inaitwa Jamhuri ya Tanganyika. Lakini kuna vitu ambavyo natamani niviweke sawa ambavyo watu wengine pia wavifahamu. Katika hii siku yalifanyika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba ilikuwa ni kushusha bendera ya mkoloni na kupandisha bendera ya Tanganyika,
Mm. Mm. Mm.
na wakati huo huo pia kutangazwa kuwa nchi huru. Kwa ni matukio mawili ambayo yalifanyika katika hii bendera ya Tanganyika.
Bendera ya Tanganyika. Tanganyika tupo mwisho wa kipindi, lakini the way unavyoenda kumalizia unanipa maswali. Kuna bendera ya Tanzania na bendera ya Zanzibar.
Na Tanganyika.
Ya Tanganyika mimi sijaiona bado, mbona?
Tanganyika ipo.
Umeshawahi kuiona? Ina rangi gani?
Tanganyika ipo. Ina rangi zinataka kufanania na hii ya Tanzania, isipokuwa mkao wake sasa zenyewe zipo zimelala, zile rangi zimelala.
Mm. Mm. Ah. Mimi nilikuwa najua tu ile bendera ya Zanzibar na ya Tanzania. Ya Tanganyika sikuwahi kuiona.
Sasa
Mm.
tuko mwishoni, lakini utamu unakuja. Ndio maana kuna watu wengi hawavielewi hivi vitu na mimi najaribu kuwaelewesha.
Mm. Mm.
Umeelewa? Hiyo siku yalifanyika matukio nimesema mawili.
Mm.
Tukio la kushusha bendera
Mm.
ya mkoloni na kupandisha bendera ya Mtanganyika na kutangazwa kuwa ni taifa huru. Licha ya kwamba kipindi kile taifa lilikuwa liko chini ya nadhani kama mwaka mmoja lilikuwa liko chini ya waziri mkuu, ambaye waziri mkuu baadaye aligeuka baadaye kuwa rais, ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anayetambulika kama muasisi wa taifa hili.
Rais.
Lakini cha ajabu ni kwamba hili jambo lilifanyika hiyo tarehe, hususan hili la kushusha na kupandisha bendera, ambapo ilishushwa na kupandishwa saa 6 za usiku katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Mm. Mm.
Na kipindi kile hamna WhatsApp, hamna social network yoyote ile. Kwa watu hawakufahamu hicho kitu mpaka baadaye baba wa taifa alipokuja kutangazia umma kwamba kuna kitu fulani kimefanyika. Kwa sasa tukaona kwamba katika miaka hii 61 ya uhuru kuna vitu ambavyo vimebadilika. Yani waliokuwepo, yani watu, mtu ambaye ana miaka aliyezaliwa mwaka 61 mpaka leo ame experience vitu vingi na mabadiliko mengi sana katika ulimwengu huu. Kwa maana kwamba access ya network haikuwepo kipindi hicho, kwa jambo lilikuwa linaweza kufanyika likamaliza hata wiki, mwezi, mtu hajalijua.
Mm.
Wewe fikiria jambo limefanyika Kilimanjaro, mtu wa Ngara, hivi hizi taarifa alizipata baada ya muda gani?
Mm. Tupata miaka ilipita.
Ni muda mrefu sana.
Mm.
Lakini leo hii moto tu umelipuka kidogo pale mlima Kilimanjaro, mtu wa Ngara saa hiyo hiyo amejua. Kuna teknolojia, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika.
Teknolojia.
Lakini
Mm. Naomba tumalizie.
mwishoni nimalizie sasa.
Mm.
Kama taifa huru katika miaka 61, mimi nadhani kuna haja ya kuendelea kupambana ili tupige hatua kubwa sana. Miaka 61 ni mingi sana. Huyu mtu ni mzee aliyezaliwa mwaka huu.
Ana miaka 61 ni babu.
Ni mstaafu.
Anaweza akawa na vitukuu, maana wajukuu anaweza akawa na watoto vile vile.
Ni mstaafu. Huyu ana sifa kabisa za ustaafu.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatukutakiwa kuvipigia kelele. Mojawapo ni barabara zinazounganisha wilaya.
Miaka 61 ni mingi, hatukutakiwa kuzungumzia hivi vitu. Kuna miundombinu ya umeme. Tumesikia hapa katikati kelele nyingi, Na sababu zilitolewa nyingi mpaka tukaambiwa kunguru wanasababisha umeme ukatike.
Ya, eneo fulani fulani Kinondoni huko.
Umeme mara tunarekebisha miundombinu, mara ukame.
Sawa, Uncle G, mimi naamini tumemaliza kipindi.
Kuna mambo kama hayo ambayo kiukweli nitakiwa tujitathmini kwa miaka 61 ambayo taifa kama taifa limekuwa uhuru, lakini pia muungano miaka nilieleza miaka 4 baadaye, kwa maana mwaka 64 serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar ziliungana na kuwa taifa moja.
Kuna 61, 64.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivi kujitathmini, kujitafakari, kuviweka sawa. Maji sijasahau.
Sawa, mimi naamini tumalizie.
Afya pia sijasahau.
Kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana. Mtazamaji wa Simamia TV alikuwa ni Uncle G, mchambuzi wetu kwenye kipindi cha mjadala. Lengo ni kukuelimisha wewe upate kuelewa. Labda kuna kitu ulikuwa unakielewa juu juu, lazima ukielewe. Naamini utakuwa umepata kitu hapo. Unaweza ukaweka maoni yako hapo chini na unazungumziaje? Je, Tanganyika ilipata uhuru ama Tanzania ilipata uhuru? Kwa sababu kuna mkanganyiko. Ukiangalia posti nyingi wa viongozi, taasisi mbalimbali, unakuta mtu anasema leo ni siku ya uhuru wa Tanzania. Je, Tanzania ilipata uhuru? Hilo ndio swali la msingi. Uncle G amedadavua vizuri, lakini na wewe unaweza kuweka maoni yako hapo. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Asante.